Solomon in the Bible said that he was a very wise man. Solomon was the wisest man in the Bible. Praise God. And he talked about the race that somebody can be in. And everybody, as I started that everybody has a race. Even me that I'm standing here, I have a race. Your parents, they have the race that they are following. Kuna yale wanatafuta kwa maisha yao. Praise the living God.
Amen.
So tutasoma in that John chapter 3, and then we are going to read in the Ecclesiastes chapter 9 verse 11. He was talking about the race that somebody can be in. And I know that each and every one is in the race. And what are you supposed to do when you are in the race? We are going to read in the book of 1 Peter also. 1 Peter chapter 1, verse 13. For you to run a good race, for you to conquer or to get whatever you want in your life. Whoever has gotten that John chapter 3 to read for us. Nataka mkuwe alert because you are the youth. Mwingine afungue Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Mwingine afungue 1 Peter chapter 1 verse 13. Praise the living God. So I need your amen wherever you are. Because here we are in the race when we are in the church. Because two kingdoms are fighting, the kingdom of God and the kingdom of hell. So inakuwa hiyo the kingdom of hell ambao ni shetani, ajalishi uko kanisani, praise God. So lazima wewe ndio ukatae na umkataze, praise the living God. Lazima wewe ndio ukatae na umkataze ili umsikize Mungu anataka kusema nini, kwa sababu sisi wote tuko katika, hata hapa kanisani there are two kingdom ambao tuko hapa na tunataka kumsikia Mungu. Sasa ni jukumu lako kutega masikio na kukua makini kwamba Mungu anasema nini, kwa sababu kunaye adui ambaye anataka pia usisikie, achukue mawazo yao. Ndio maana inatakikana uwe mwenye vita ambao anawania Mungu kwa nguvu yake, kwa mawazo yake, unakataa hadi kwa mawazo yako shetani akisikuibe. Mwenye amepata asome.
John chapter 3. And it says, there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher who came from God. For no one can do these signs that you do unless God is with you. Jesus answered, Truly, truly, I say to you, unless one is born anew, he cannot see the kingdom of God. And Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? And Jesus answered to him, Truly, truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit.
Praise the living God. This man called Nicodemus, he went to see Jesus at night. As also you can seek God. You need, hata wewe unaweza tamani kumjua Mungu zaidi na utafute mama fulani ama mchungaji. Praise the living God. Umuulize yale mambo ambayo unasikia about salvation, how can I go about it? And Jesus answered this man, unless man is born with water and spirit. Praise the living God. But because whoever the flesh has born, anakuwa anaelekezwa na kimwili. Na yule roho amejazwa pia anaelekezwa na kiroho. Praise the living God. And our battle here ni vita za kiroho. Praise the living God.
Amen.
Na tunataka tuyashinde. Praise God.
Amen.
Na kuna mtu ambaye ameongelea kuhusu race, kuhusu mbio ambayo kila mtu yuko anatafuta kwa ajili ya maisha. Hadi hapa ambao tumeketi kanisani, tuko katika vita, tuko katika mbio, tunakimbia yule muovu shetani. Praise the living God.
Amen.
Ambaye Ananyakua mawazo ya vijana, ananyakua moyo ya vijana. Tumekuja hapa ili tupate kujenga moyo wetu ili Mungu wetu apate kutupigania. Praise the living God. Whoever is born by the flesh belong to flesh. Praise the living God.
Amen.
And remember that our battle, the battle that we are fighting, it is spiritual. Praise the living God. No, that's why you are called so that you can be born again. Upate kuzaliwa upya. Praise the living God.
Amen.
Unazaliwa upya aje? Moyo wako inazaliwa upya. Unapea Yesu moyo wako. Praise the living God. Sasa unaanza kupigana vita vya kiroho katika mbio yoyote ambayo uko ama uko katika kiwango gani. Praise the living God. So mwenye amepata Ecclesiastes chapter 9 verse 11 to read. Praise the living God. Nataka mtu chap chap, not Wendy alone to read the Bible. As I can see, everybody has the Bible. Praise the living God. So you can read. Franklin, where is your Bible? Zitakuja tu, wacha kuzichuna hizo mandevu. It will come. Zitakuja zijae hadi uzinyoe. So where is your Bible? Praise the living God. Where is your Bible? Hauna? Ungetoka na ya mama. Soma. Mmebeba nini hizo? Ni karatasi ama? Haujapata?
Ecclesiastes 9 verse 11. And it says, again I saw that under the sun, that
When Chebi, you have taken too long. What were you doing? Kama wako wengi unarudi kukaa. Praise the living God. Amen.
again I say, I saw that under the sun, the race is not for the swift, nor the battle to the strong, nor bread to the wise, nor riches to the intelligent, nor favor to the men of skill. But time and chance happen to them all, for man does not know his time. Like fish which are taken in an evil net, like birds which are caught in a snare, so the sons of men are snared at an evil time, when it suddenly falls upon them.
Praise God. Under the sun. Praise the living God. As now we are under the sun. Everybody that is in the world that we are living, everybody under the sun, we are on a race. And the Bible is telling us the race is not for the swift, or the battle to the strong. Bwana asifiwe. Or the battle to the Bwana Yesu asifiwe. But Gen Zs wanajiamini kwamba wako na nguvu. They can fight the battle. Praise the living God. And the Bible is telling us that the battle is not for the strong. Bwana asifiwe. Hello?
Hello.
Hello, hello.
Hello.
The battle, the race is not for the swift or the battle to the strong. So the battle that is before you, you are not going to defeat that battle because you are strong. Bwana Yesu asifiwe. You need God. You need who? Even if you are a youth and you have more strength, praise the living God, that battle does not need that strength. It needs another strength spiritually. Praise the living God. So the Bible says that the race is not for the swift or the battle to the strong, nor the food come to the wise or wealth to the brilliant. Praise the living God. Imagine even the food that we are eating, it is not that we are wise so that we can get food. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is not that we are wise or we are good that we are getting food. Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Nor does food come to the wise, nor wealth to the brilliant. Hata mali ambayo unaona people have. Praise the living God.
It is not them. And the Bible continues by saying that all favor to the learned. Imagine, the Bible, this man is talking about the race that everybody has. So it doesn't matter which skill do you have, which degree do you have, how many degrees do you have. The race, it is not for the swift. Praise the living God. Or the battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the learned. Bwana asifiwe. But our Gen Z or our youth have different perspective, how they view things. Praise the living God. So I want to tell you this morning, the race that you are in, whatever you need in your life, does not need that strength or which you have. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It needs God's strength. It needs God's favor. Bwana asifiwe.
Amen.
Because battle yule ambaye anashinda vita, hashindi vita kwa sababu ako na nguvu. Hapati chakula kwa sababu yeye ako na akili mingi. Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I have seen something else under the sun. The race is not for the swift, or the battle to the strong, nor does the food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the learned. But time and chance happen to them all. Praise the living God. The Bible is telling us that opportunity and chance is given to everyone. Praise the living God. Can you ask yourself, do you have that chance and opportunity? Which opportunity and chance do you have as a youth who is here? Bwana asifiwe. Because the Bible says that opportunity and chance is given to
Everyone.
everyone. So it means there are some people, they did not use well their opportunity that they were given. Praise the living God.
Amen.
They did not use well their chance that they have. Maybe you have a chance to go to the college. You had a chance to go to school. What are you doing with the education that you have gotten? Because the Bible says that opportunity and chance is given to everyone. Not that you are strong. Bwana asifiwe. But opportunity and chance. So many people are paying for the bad opportunity, but for the opportunity that they waste in their life. So I'm talking to you this morning, don't waste your opportunity. The people that seek the Lord when there is time that you can find him. Praise the living God. Can you ask yourself, which opportunity do you have right now? Because there are so many people, their opportunity has been stolen by the enemy. Kuna wale ambayo shetani hajakubalia hata kwenda shuleni na wamepita. Praise the living God.
Amen.
Si ndio? Kuna wengine wako na masikio. Imagine, if you see them like this, they have ears, but they cannot hear. Have you seen those people? Si mnakutana na wao? They have eyes that you can see for sure this man has eyes, but they cannot see. Imagine. So, how privileged are you as a youth for the opportunity that you have gotten? Praise the living God. I remember somebody in the Bible called Nehemiah. Nehemiah had the opportunity working in a palace. Hello? He had an opportunity of working in a palace. Unajua working in a palace, and he was a cup bearer. Yani alikuwa mtu ambayo before the king eats the food, ni yeye anaonja. Yeye ndiye alikuwa kama tester. Praise the living God. Analeta chakula mbele ya king. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na that opportunity. The opportunity that this Nehemiah got, Nehemiah was awake in spirit. Praise the living God. Because so many people have gotten the opportunity and chance, but because they are asleep in their mind, my friend, Their opportunity iliwapita. Praise the living God.
Amen.
Nehemiah knew that it was just a short time, maybe atafanya kazi kwa palace. And akakumbuka kwao. He remembered where? Kwao. Alikumbuka Mungu wao. Alikumbuka jinsi alipopata habari kwamba malango ya Yerusalemu imebomolewa. Praise the living God. Malango ya nyumba ya maombi yao imebomolewa. Na alijua nguvu yake inatoka kwa Mungu, na alikuwa na nafasi ambayo angejenga nayo hiyo ukuta. Praise the living God. Alichukua nafasi kwenda kwa mfalme, asking for the time. And the people say that the king gave Nehemiah time. Praise the living God. Na alienda akapewa barua, akapewa kila kitu. Hiyo ilikuwa nafasi yake ya kurudi kujenga Jerusalemu. You are going to read that Nehemiah when you are alone. Read that story. Praise the living God. Which time, which opportunity do you have in your life? For you to identify the opportunity that you have, my friend, you need God. You need to come. You need to see, to come out alone, seeking God, seeking to know who is God, who is going to hold your hand. Praise the living God. Lazima ukuwe mtu ambayo anasikiza maneno. Usiseme that we youth, we don't want advice. By the way, another youth told me, the moment you started giving us advice, that's how we switch off. And the Bible says what? In 1 Peter chapter 1 verse 13. Be children ambayo beduru nyithindo mawinjo wach. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible is talking about a wise man who wants to build a house. Imagine, not only that you have money, now you start building a house. You must start with the foundation. Lazima upige hesabu kwa ile nyumba ambayo utajenga. Manake kwa nyumba yoyote ambayo inajengwa, kwa chochote ambayo unafanya, jaribu litakuja. Praise the living God. Temptation will come. Anything that you want to do, changamoto lazima itakuja. Na kama haukujijenga katika msingi thabiti, utapotea. Praise the living God. You must trek. You must trek. Utembee, utafute. Nehemiah was in a palace, lakini hakukubali kulala. Our youth today wakipata a place of sleeping, they can sleep the whole day. At night they are on TikTok. That's how the pattern changes. They forget they are in the race. You are the people to change the world. Praise the living God. You are the world. You are the Kenyans of tomorrow. You are the church of tomorrow. So I want you to open your mouth and see how big the race you have. Imagine. So you need God who can hold your hand. So because the more time inaenda, ndio nafasi yako pia inaenda. Praise the living God. Lakini vijana wetu wajalishwi. Wanaweza lala the whole day. Usiku wote wako internet. Hata waogi, wanaweza nunua socks wavae na floaters, akitembea aende hadi Mwiki, anakuja tu kupanda kwa kitanda analala. Juu hana vumbi. Imagine, you want things to come easy. And I want to tell you, you are in the race. You have the responsibility. Praise the living God. You are in the state that you need God more than anybody. Praise the living God. You should cry in secret. You tell God, don't let my time pass me. Usiwache nafasi yangu iniwache. Wengine walipitwa na nafasi yao kwa sababu walilala. Wengine walipitwa na nafasi yao kwa sababu walishikana na marafiki wabaya. Wengine walipitwa na marafiki zao kwa sababu the spirit of laziness. Praise The living God. Wengine walipitwa na nafasi wao kwa sababu hawakatazwi, hao hawapingwingwi. Ehe. Praise the living God.
Amen.
Lazima upingwe, lazima upigane, lazima utoke. Praise the living God.
Amen.
You should come out because this is your opportunity and the chance that you have as a youth. Wacha kuangalia nje, ni mimi ndio niangalie Stacy. Praise the living God. This is the time. It is the time that you should ask God, am I in a good position? Because you can in a bad position. Na hapo umeshatosheka. Umeshatosheka. Pengine umepata kazi ya nyumba umefanya. Sasa wewe uko juu juu. Mimi niko na job award, lazima niamke. Hapo hujafika. Don't be comfortable in that place. Praise the living God.
Amen.
Don't be comfortable with 5,000 salary that you are earning. No. Praise God. Ati sasa ati mimi mwenyewe nilipatanga job. Mimi nashangaa huyu Mungu ni wa neema. Wengine tangu wamalize shule hawajaipata. Don't be comfortable with that. Unaweza lipa nyumba na ukae na familia, ununue nguo yako. Si nguo inatoka up to 10,000, si ndio? Sasa, why are you comfortable with the small thing that you are getting? Ask God which position, because the Bible said is the God who plant people. Praise the living God.
Amen.
Atakuplant na italingana ni nini inakutosheleza. Usikuwe kubali kujitosheleza kwa a small beginning that the Lord has done to you. Praise the living God. Atafuta moyo wa kugrow. Tafuta kujua jinsi Nicodemus alitaka kujua. Praise the living God.
Amen.
Because this is your time as a youth. Don't be comfortable and sit in that place for many years. Saying that God has given me job. If you hear the salary, my friend, hey, my God, my Father in heaven, that you are comfortable with the 10,000. No, you still have the opportunity to fight to get in big places. Praise the living God.
Amen.
At you are very comfortable. Huh? Maybe you are living in a palace. Imagine, like Nehemiah, if Nehemiah was not comfortable in a palace, he was still remembering his mission. Praise the living God. He was still remembering his destiny. You have a mission that you should fulfill as a youth. You have a destiny that you should do. Uko na hatima ambayo lazima ufikie kwa maisha. Praise the living God. Nehemiah knew that. Ndio maana aliomba nafasi, akikumbuka kwao, akikumbuka malango yamechomwa kwa sababu ya vita. But we have so many youth, when they happen to get the opportunity, my friend, you will search their photos in your phone and be looking na utosheke naye juu haumuoni. Why? Praise the living God.
Amen.
You have a mission. Maybe you are the children. Wengine walipelekwa shule na scholarship. You must give up to give to the community. Praise the living God.
Amen.
Kama ulifundishwa na scholarship, even you, God should lift you up and hold other and scholar other people. Praise the living God.
Amen.
Kama ulifundishwa, hata ni bahati kwa wale walifundishwa na wazazi wao. Maybe their parent, because of the love, wanaweza kosa na pia hakuna. You must bless your parents so that you be blessed. Praise the living God. For Jacob to be blessed, lazima angeenda kutafuta chakula, apikie baba yake, achukue baraka. There is nothing for free. Kama ulifundisha with your uncle, kama ulifundishwa na dio, you must work hard. Lazima urudishe, giving back to the community. I think when I'm saying that, mna understand vizuri, si ndio? Even if I'm blessed, yes, I can do my bills. Am I giving up back to the community? At least you get another child so that you can Sponsor also. Praise the living God. I commit that God has put in you somewhere. Nehemiah remembered God of Jerusalem. Praise the living God. He was troubled wakati alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Alisumbuka, akasema woi, hadi king akajiuliza ni nini nimefanya Nehemiah. Praise the living God. Don't be comfortable wherever you are. This is your time to pursue your dreams. This is the time that you should fight for your position. This is the time that you should fight for the opportunities. Praise the living God. And I want to tell you that so many of you, you don't know your future. But by then, haujui hata maybe hiyo course nilifanya sio Mungu amekupangia. So you need God. Praise the living God. Hiyo college umeenda, maybe yes, you went and you have the certificate. Imagine you went is a surveyor. And maybe that was not the dream of God. So for you to identify your opportunity, to identify your position, you need God more than anybody else. Praise the living God. Because we are in a race. We are in a... Know that you are in a race. You not need to be satisfied. Kwa sababu you are getting a small salary. No. Praise the living God. Even me right now, whatever I'm getting, I'm not satisfied. I still cry to God every day. Oh God, you say that you're going to bless the work of our hands. God, let your will be done. Let guide my footsteps. Why you? Praise the living God. So don't be satisfied wherever you are. Cry to God every day. Praise the living God.
Amen.
Have to get the spirit of Nehemiah. Nehemiah was crying the moment he heard that the gates was broken and was burned with a fire. Hello?
Hello.
That day hata kukula ilimshinda. Lakini tuko na vijana wanakula hadi wako na poti kama wamama. Imagine. Youths, wasichana. Praise God. Tupoti na dasi hivi. Anakula mpaka unashangaa, muchimu mumuru wange ni mogo lok gi pi modho. Mo omi wang'. Hapana. No. No. No, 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 no. Akweri nying Yesu. Aupigi look hivyo and you are a youth. Hapana. Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu, wangapi wanakubaliana? Praise the living God. Hadi napiga look na saa hizo ako kwa nyumba ya mama yake. Ako 20 years, ako comfortable. Mimi sina stress. Mamangu ajai niambia, my friend, you are a stress in that house. Praise the living God.
Amen.
Bwana sasa sina haraka ya maisha. Mwingine aliniambia I had them. Mama, ni mapema, ni mapema. Ni mapema na unaelekea 20. My friend Franklin. Hey, enda fanya hiyo course. Say, but let me tell you, I wish ningekuwa kijana. Ninge make sure katika ujana yangu nimefanya course ngapi? Praise the living God. Catering iko hapo, mechanic iko hapo, na ingine tena iko hapo. Praise the living God. Ambapo mimi singekosa job. Hii ikifungika ninatorokea hii. Hii ikifungika ninatorokea hii. Lakini we had a youth ambayo wamepelekwa college, hawaingii shule. Praise the living God. Hawaingii. Kuna mwingine hakujua mama yake atakuja hiyo mahali alienda kujificha. Huyo msichana alikimbia karibu hata akanyage miss kwa matatu. Shwa. Hey, sasa namuuliza umetoka wapi? Siwezi kukuambia. Baada ya kupata mimba kuna mtoto ndiye anatupigianga story. Unaona ile siku niliponea. Anasema alifanya nini? Niliona tu mama. Hata sikujua, mimi nilijua mama mali yako hawezi kuja. Vile nilikimbia nikasema, oh, thank you Jesus. Hiyo siku Mungu alimsave. Lakini alikuja kutulia baada na certificate kwa mkono yenye kila mtu anaona, lakini hakuna salary juu yake. Hakuna mtoto. Unajua mtoto ni certificate ambayo haina salary. Praise the living God. Wasichana, Ni certificate yenye kila mtu anaona na haina nini?
Salary.
Headache. Ma'am, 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 ma'am. Unamtoa hapa. Ma'am, ma'am, ma'am anakuhitaji. Haina what?
Haina.
Haina salary. Praise the living God. And the innocent men are there. Angel Gabriel walking. Hey, my friend, you will pay for it. Praise the living God. So, kimbia kwa Yesu. By the way, I'm talking to you kama ninawapenda sana. Praise the living God.
Amen.
Also my children are here. Biblia inasema pea kitu umependa, pea wale watu unafanya nini? Unapenda. Yvonne, Stacy, where you are, hapo sio pako. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. I remember one day wakati nilikuwa jobless, nilikuwa careerless. By the way, I was careerless, I was jobless, and I'm also married. I also have children. Imagine ziliniandama hivyo. And I used to cry to God siku moja tu, I also wake up early in the morning going to job. Eh? Nilifikia hapo nikadhani nimefika, pia bado. Praise the living God.
Amen.
Nikafikia nipate kazi, napandanga gari. Imagine, naomba hasara ya fare. Nilidhani nimefika, bado sijafika.
Sijafika.
Praise the living God.
Amen.
Hadi aki nimefanya kazi within, nataka kwa napanda gari. Imagine. Ani siku hizi tunafikiria how stupid I was. Just imagine. Ati nipate tu mali mali napanda gari. Yaani siku akili iko inanikujia kuna kunga kulipa nini? Fare.
Fair.
Praise God. Na yule ambaye anakuandika akanicalculate fare, hiyo ni sauli yako.
Fair.
Praise the living God. So don't be, usitosheke mahali huko. And the Bible said the battle, it is not for the strong, for the what?
For the strong.
You need who?
God.
You need who? Mwenye amepata ile Ecclesiastes asome before tusome Peter. Hebu Stacy soma Biblia yako ama hiyo yako ni nini?
9.
Magazine. Soma. Soma. Mayo hata hakuwa amefungua. Winnie soma yako. Yesu je Nazareth. Yvonne soma. Mic yako iko. Aha, soma yako Monel.
This is the evil thing that happen under the sun. The same
Hebu mwekee microphone na upase sauti. Aha. Aya, soma First Peter mwenye amepata, time imetuacha. Yesu je Nazareth.
First Peter chapter
1 verse 13.
1:13 says, "Therefore gird up your minds and be sober. Set your hope full upon the grace that is coming to you."
Praise the living God.
Amen.
Rudia tena.
He said, "Therefore gird up your mind and be sober. Set your hope fully upon the grace that is coming to you."
Guard your heart. Guard your. Unaona hii ni vita. For you to guard your heart. Useme hii njia sitafuata, nitafuata hii njia. Sio rahisi. Praise the living God.
Amen.
Inataka kumakinika. Inataka kufanya nini?
Kumakinika.
Praise the living God.
Amen.
Therefore, with minds, with the alert and fully sober, set your hope on the grace to be brought to you when Christ, Jesus Christ, is revealed at his coming. Bwana asifiwe. The grace is there. The grace of God is there that will carry you. So it needs you to be sober in your mind. Need you to be sober in your mind. Unasema mami anakuongelesha lakini wewe uko nje. Ati mama ulikuwa umesema mimi sikusikia, hadi unapinga mama, ukweli walai hukusema. Ukweli walai hukusema. You are not sober when your parent was talking to you.
Praise the living God.
Amen.
See ina happen. Mpaka una swear aki mama hukusema. Why? Your mind haiko sober. You have put so many things in your mind. Youth, be sober in your mind. Kubali kuelekezwa. Vita hautashinda kwa sababu uko na nguvu. Vita hautashinda kwa sababu uko na skills. Vita hautashinda kwa sababu umesoma. Lakini nafasi na kibali inapeanwa kwa kila mtu. Praise the living God. Usipoteze nafasi yako. Usipoteze ile muda ambao Mungu amekupatia. Tumia vizuri, manake the time wasted shall never be recovered. So usikae kwa comfort zone. Iwe uko na mshahara kidogo, usitosheke pale. Uwe umefika mahali kama Nehemia, kumbuka nyumbani. Praise the living God. Kama Mungu amekutendea neema, kumbuka nyumbani kama Nehemia. Alikumbuka watu wao, alikumbuka lango lao, alikumbuka kwao. Kama umefika mahali, kumbuka wengine. So we are going to pray to God and tell us, Lord, don't pass me. Usiwache nafasi yangu iniwache. Nafasi yangu isipokonywe kwa sababu ya mtandao. Nafasi yangu isipokonywe kwa sababu ya marafiki. Nafasi yangu isipokonywe kwa sababu ya vitu bure. Tunaenda kuomba Mungu na italingana ni nini utamwambia Mungu. Mungu anataka kila ambayo inatoka kwako. Kwa sababu Biblia inasema the grace is there. Tayari Mungu ametupa neema kupitia Yesu Kristo ambao tulipatiana. Na ukuwe sober. So many youths are not sober. They have taken the drugs ambayo mawazo yao imejaa. Wengine wamekuwa katika internet ambayo mawazo yao ifanyi kazi. Limit your time. Lala vizuri. Praise the living God. Ukuwe sober ukienda kazini, kuwa sober. Ukienda college, kuwa sober. Usiende kwa darasa na mawazo ambayo haiko timamu. Hakuna kitu utaelewa. Juu vijana wanasema, hiyo inataka kakitu kunywa kwa mnyweso. Hakuna kitu inataka kamnyweso. Inataka Mungu. Praise the living God. So we are going to pray. If you feel you want to tell God something, because the Bible said that opportunity and chance is given to everyone. Inapeanwa kila mtu, inapeanwa mzee, inapeanwa kijana, inapeanwa wamama, inapeanwa vijana. Sana sana vijana ambao kijana ambaye ametumia nafasi yake mzuri, maisha yake itakuwa vizuri, maanake itakuwa planned for. Praise the living God. Anza kuona mahali huko unapaswa kuondoka. Anza kuona mahali huko ni kidogo. You need to pursue your dream. You need to get big salary. Hiyo kidogo ambayo unapewa usitosheke nayo. Hiyo kidogo ambayo unapewa, anza kusave. Ambia Mungu, for the next coming 2 years, I'm going to take myself to college. Praise the living God. Hata kama unafanya kazi ya nyumba, usijilimit. Tell God, I want to save and I want to be disciplined. After 2 years, I'm going to get into college and do the course that I want to do. Because I want to be somebody. Praise the living God. Hiyo lazima ukuwe discipline na ukuwe mtoto ambao ana save pesa yake. Hatumii yote. Bwana Yesu asifiwe. Hatumii yote. Bwana asifiwe. Hata kama wazazi wangu naona kama kuna hopes za college, but for what I'm getting this small, I'm going to take myself. I'm going to tell them that I have small. So we are going to pray. I have this kind of money, so I need your support. Mungu atakuja kwa yule ambaye anajua anataka kwenda. Ambia Mungu, this opportunity I want. This is my opportunity. This is the time that I need to work. This is the time I need to get a job. This is the time that Lord, I need you. This is the time I need you, Lord, to hold my hand. This is the time I need you, Lord, to help me know you more. This is the time I need to get the grace, your grace to work upon me. This is the time, Lord, I need you to help me. This is the time, Lord, I need you to hold my hand. This is the time I need you, Lord, to help me. Help me to be sober. Oh, my Father, my God. Help me to work well with my time in the mighty name of Jesus. Because, Lord, our God, whatever you tell him, is going to do it for you. You say that anything that you tell God, God is going to We honor you, everlasting Father. You say that opportunity and a chance is given to everyone, oh Lord. Lord, I surrender this youth unto your able hand. Don't let their time and opportunity pass them by. May you hold their hand, oh God. Help them to know who you are. Oh King of Glory, I pray, Jehovah Jireh, may you hold their right hand. Ukawasaidie Mungu wao. Mungu wangu na kuomba, usiwache na nafasi yao ikawapite katika jina la Yesu Kristo. Usiwache watosheke na mahali ambayo wako, usiwache watosheke mahali wako nacho kidogo.